Pole, kuna nini?
Nitaka kuchezea makofi leo kwenye mwendo kasi.
Kuna nini tena?
Kuna mkuta imemkuta dada anapanga hesabu zake, nikajua huyu ni mtu wa Yanga wewe.
Yacheza.
Labda nikwambie kitu kimoja Yanga kinachokwenda kumtoa.
Sawa.
Yanga anaonyesha na upinzani mkubwa kwenye mechi anazokwenda kucheza. Kampa upinzani mkubwa, jisifie sasa hivi anakwenda mpaka robo final, wanakwenda mpaka group stage, unanielewa?
Wajisifu.
Wajisifie Yanga, wanakwenda sasa hivi mpaka group stage, wanajaribu na kupambana kwenda katika kufanya vizuri katika maisha za kimataifa, lakini inashindikana. Lakini asili ya Yanga kabisa ni kwenye ligi. Huku kwingine kote kwa binadamu mwenye akili timamu Yanga hawezi kukaa. Amemtoa Shabalala, lile shimo alikwenda kumtoa Shabalala ndio goli lilipokwenda kutokea.
Kwa hiyo unasema Shadrack Boka yani yule ndo.
Hata kwenye mechi za maamuzi unamweka wa nini yule? Apate nguvu ndio twende nao.
Haya shemeji, kwa heri.
Yanga wataumia. Kile kichaka walikuwa nakitegemea na chenyewe anashindwa kwenda kukikata.
Yaani ile goli walofungwa Yanga.
Lile kwanza Yanga wamsifie sana Diarra.
Kwa nini?
Yanga kati ya vitu vyote alivyosajili na kujisifia, Yanga alikuwa anakufa zaidi ya goli 4.
Ah.
Unapomtoa Shabalala na muingizo mchezaji wa kukimbia kwenda mbele asiyokuwa na malengo, huyu wa nini?
Yaani Shadrack Boka
Boka na malengo gani? Nimemwona mtu mmoja kalia.
analia.
Yaani ngoja nataka tukimaliza hapa nimpigie simu Godi Yanga.
Ah, goli Yanga.
Mpaka wamembeba. Lakini huyu mwalimu wa Yanga wakati mwingine ananipa mashaka sana.
Kwa nini shemeji?
Alifanya sabu moja, rafiki yangu nini? Anasema Yanga anakwenda robo finali. Nikamwambia kweli.
Ukimwangalia shemeji yangu una haja ya kujua kwamba una haja ya kuuliza kwamba matokeo ya Simba na Yanga weekend yalikuwaje. Shemeji una kama kanurunuru fulani. Sare tu hiyo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu gani?
Upo maeneo yako kujidai kwanza.
Nasema hivi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ametujalia afya njema.
Ndio.
Tumekutana tena kwenye sehemu yetu ya kujidai kama kawaida na wiki hii ya moto.
Ya moto wake kwa nini?
Wiki nzuri sana. Upande wa Simba nimefanikiwa.
Umefanikiwa nini?
Upande wa Simba nimefanikiwa kama nilivyokuambia. Simba hawezi kumaliza na zero.
Lakini bado yuko chini.
Ile sio hiyo jambo lingine, lakini unasema na pointi ngapi sasa hivi?
Ana pointi 2.
Ipi kubwa kati ya 0 na 2?
2.
Basi mimi ninasema nimefanikiwa katika malengo yangu mwaka huu.
Shemeji, mmetoka kwenye kutafuta robo finali, kuitafuta nafasi ya pili. Sasa hivi mnatafuta kufuta zero.
Ndo maisha ya kuishi binadamu atakuwa kuishi. Hivi shemeji, maji ya moto unaweza ukalalamikia ukiyakuta baridi.
Ah. Yamepoa hayo.
Maana yake nini?
Yamepoa.
Yamerudi kwenye asili yake. Maji kawaida ni ya baridi.
Yaani ya baridi ndio.
Maji siku zote ni ya baridi. Kwa hiyo ukiyakuta ya moto usije ukalalamika sana.
Nani maji sasa? Ngoja shemeji, nani maji?
Ndugu zangu bana shemeji bana, nipe pole.
Pole, kuna nini?
Nitaka kuchezea makofi leo kwenye mwendo kasi.
Kuna nini tena?
Kuna mkuta imemkuta dada anapanga hesabu zake, nikajua huyu ni mtu wa Yanga wewe. Kwa sababu ameandika Yanga Kabaye huko anasema, alafu chini ameandika Farabati.
Alahali.
Al Ahly hajamwandika. Unanielewa? Huko ameandika tu Al Ahly sawa sawa.
Huyo amekutana naye kwenye motokasi.
Oye, mwenye kasa ndani kakaa kabisa kwenye simu kamekaa naye. Sasa ni mimi nikamuuliza rafiki yangu nini? Anasema Yanga anakwenda robo finali. Nikamwambia kweli mimi sio mtaalamu wa masuala ya hesabu, lakini mbona naona hii hesabu ni ngumu?
Wahesabu.
Anasemaje? Farabati ana 8, Yanga na 5. Anakuja tena Kabaye, tumeshawiana kufungana mimi na Farabati 1-1.
Ndio.
Sasa ili mimi niende afungwe goli 2 na Al Ahly.
Ngoja, huyo anaongea kwenye motokasi.
Anafanya hesabu kabisa kwa ana diary. Hivi Farabati akienda Misri yeye atakuwa acheze mpira?
Atacheza.
Sasa unaona mkati kwamba anafungwa goli 3, halafu yeye anafunga na nani?
Wanapigwa wale. Wale Farabati wale shemeji. Wanapigwa mchana.
Hivi sasa hivi nafasi kwenye kundi la Yanga zilizobaki gombaniwe nafasi ngapi?
Ya pili.
Sema moja.
Moja.
Sasa wewe unakwenda kukutana, huyu ana 8, huyu ana 9. Huyu kasha kwenda anataka kutafuta nafasi ya kwanza. Anamwambia ndugu yake tu, Swaiba, wanagonga kahawa. 1-1. Sasa huko utafunga goli milioni, alafu utaishia 8, mwenzako ana 9. Unaendaje?
Kwani shemeji? Yaani wewe uamini kama Yanga wanaenda robo?
Nani? Mimi si hesabu sijaikubali bado.
Yaani mtu katumia dilali kukueleza.
Nakwambia hivi ana diary ananieleza, lakini nimekuwa mwanafunzi mgumu kumuelewa mwalimu wangu huyu.
Kwa nini shemeji?
Kwa sababu alikama anatangazia dunia kwamba mtakwenda kuona Zanzibar Yanga anavyofuzu.
Ujeuri huo? Akiwa Guantanamo Bay.
Anasema kwamba tunakwenda kufuzu.
Sio kushinda.
Tunakwenda kufuzu robo finali.
Wewe uamini? Uamini?
Ndio maana nimekwambia maji ukiyakuta ya moto usilalamike. Ukiyakuta amesharudi kwenye hali yake ya ubaridi. Maji kawaida siku zote asili yake ni baridi, hayawezi kuwa ya moto. Kama kashindwa Simba kwenda, tulivyoingia wanne ndivyo tutakavyobaki kwenye ligi wanne. Tufanye hesabu za kwenye ligi tu, kama Simba alivyosema Jumatano kwa KMC. Na leo Simba akili yake akarudisha kwenye nini?
Ligi.
Kwenye ligi. Na ndugu yangu huyu atakuwa arudisha akili kwenye nini?
Ah, yeye arudishe mpaka mechi ya mwisho. Yenyewe si mmerudisha muda mrefu tu.
Wa kufanyaje?
Ligi. Mmerudi muda.
Ah, tumesharudi muda, lakini na yeye anatufuata sasa.
Ila shemeji yule ino yule.
Aende. Ah, Simba haijawahi kukosea katika kusajili.
Ile mashine mmetoa wapi?
Simba haijawahi, kwa sababu sasa ukitaka nikupe mfano ulio hai, angalia wachezaji wa Simba wanaotoka wote wanakwenda kwenye first 11. Kuna nini pale kwenye yaani unataka kunichokoze, nichokoze huku kuna matatizo makubwa. Huku unataka kunileta kuna shida.
Wapi Simba?
Simba kuna matatizo.
Kwa nini?
Kwanza tumepata viongozi ambao hawathamini mashabiki.
Kwa nini hawathamini mashabiki?
Kama upate matokeo mazuri unawathamini mashabiki.
Ah, kumbe kupata matokeo ambayo sio mazuri
Wathamini kwa sababu furaha yao na chakula chao na afya yao na tiba yao ni ushindi. Sasa kama hawapati wanafanyaje? Tubaki kuzozana tu sasa hivi kugombana wala nani?
Ah, mnagombana sasa hivi.
Ah, kuna mtu mmoja kaniuliza swali gumu sana, lakini swali mimi nikakaa tangu juzi sina la.
Lipi hilo? Swali gani hilo shemeji?
Kanambiaje? Inakuwaje uongozi wa klabu ya Simba kila siku unapiga kelele kumlalamikia Mo hatoi hela?
Lakini uongozi haujasema.
Haujasema?
Mashabiki wale ndio wamezungumza.
Kwa hiyo kwa mashabiki wale ndio walipiga kelele. Kama hawajasema ni kweli, kwa sababu klabu ya Simba haina akaunti.
Inayo.
Simba, klabu ya Simba haizalishi.
Inazalisha.
Hela zao zinaenda wapi? Nani anamiliki akaunti ya klabu ya Simba?
Asa mwanachama ndio utuambie.
Ah, ndio basi nataka mimi ndio jamaa kanipa maswali magumu ikabidi mimi nataka niweke
Pesa za Jayrutty ziko wapi? Za Betway ziko wapi?
Ina maana hata huu mfumo, ina maana naelekea hata huu mfumo mpya unaokwenda wa kutaka kuingiza mashabiki wanachama wapya ndani ya klabu Simba, hizo hela zitaonekana kwa sababu inaonekana klabu ya Simba haina akaunti.
Za Azam.
Nani anamiliki akaunti ya klabu ya Simba? Hela za gate collection, za mapato ya jengo la klabu, mikataba yote ile inayokuwa wakina Jayrutty, wakina Mo Foundation, Mokola, Mo sabuni na tambi. Hiyo hela inakwenda kwenye akaunti ya nani? Mimi nataka nijue mimi hilo, na mimi nimeuliza swali nimeshindwa kulijibu. Kwamba je, akaunti ya Simba nani anaimiliki? Hela yote inayoingia nani anayo?
Shemeji, tambi gani unazozungumzia kwanza? Kuna tambi umesema.
Simba si tunatangaza tambi na sabuni. Ile Mo imeficha na vitu viwili. Ni sabuni Mo ama tambi.
Ndio. Alafu pia Alafu pia shemeji, Mbona wanasema kwenye mkutano mkuu mnasema kama bosi alikuwa shaweka 6
Kuna Mo Cola. Kuna Mo Foundation. Hela ziko wapi? bilioni za kufanyaje?
Sasa mnasemaje hajatoa tena?
Ah, ndio mimi najifikiria zote zilizotolewa hizo zinaingia kwenye akaunti ya nani? Yaani swali langu nataka nijue tu kwamba mkusanyo wote tunaozungumza wote hizo hela anamiliki nani?
Ndio tukupe wewe maswali ukatuletee majibu. Mwanachama wa Simba kindakindaki.
Yule bwana kaniuliza hii swali, nimeliona kwangu limekuwa gumu sana, nimeshindwa kulijibu, lakini nafikiri kuna sasa kulifanyia kazi, nataka nijue. Lakini kama ni mwekezaji ndo anachukua hela zote wakati bado hajawa mwekezaji, ni mwekezaji mtarajiwa, basi viongozi wa Simba waliotangulia na kumpa klabu ya Simba hii wote ndio wametuingiza kwenye matatizo hayo.
Kwa shemeji, wewe unaamini vipi? Bosi atoi au anatoa?
Ah, mimi tumtafuta mhasibu wa klabu ya Simba tudhibitishie haya.
Sio sasa bosi ashawekaga 6.
Nani aliyepokea hizo hela sasa? Si wajitokeze. Unajua mimi kinachonikera kitu kimoja, uongozi wa klabu ya Simba ambao tumeuchagua sisi uko kimya, utupi taarifa zozote zilizo sahihi kulingana haya yote yanayozungumzwa.
Sema hii Simba, hii Simba kufunga goli moja afu inarudisha ikiwa pungufu hii.
Unaelewa?
Kwenye ligi itakuwaje?
Mimi huku kwenye usajili huku mimi sina shida, huku sina shida.
Mimi nasema mechi ya juzi.
Na si ndio wachezaji wa Simba? Sina shida nao wale.
Oh, shida yako hela.
Muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ndio unazozusha timu yetu na vijana wasifanye kazi yao. Muundo wa uongozi wa klabu ya Simba tu ndio umekuja kuwa mbovu.
Wale watoto wamebaki kama watoto wa kunguru, hawana mlezi.
Nani hao?
Hao wachezaji wetu hawana mlezi.
Hawana mlezi vipi?
Hawana. Kwa sababu timu ile jinsi ilivyo leo tumeingiza wachezaji wangapi usajili huu?
Kama sikosei ni 6 au 7. 6 au 5.
Weka 8.
8 tena.
Dirisha kubwa tunakwenda kutoa tena 12, tunaingiza wapi? Na wakati hao wanaotolewa wote wale, sijasikia mchezaji yoyote yuko kafu analalamika na dai hela. Tunashindwaje kuiongoza klabu ya Simba kwa ubora na kwa usasa zaidi kama klabu ya Simba inadhibitishi na hela? Wewe umeshaona kuna watu wanatolewa wanalalamika wanakwenda kafu kwa
kusikia kesi.
Ina maana Simba si wana hela? Sasa kama wana hela kuna sababu gani ya sisi kuwa katika kwenye lonya lonya namna hii? Leo nyinyi mnasajili wachezaji 8 dirisha dogo. Dirisha kubwa mnaondoa 12, mnaingiza 12. Mnabaki mnacheza miezi 4 5, mnaondoa tena wote, wanakuja watu wengine. Timu gani inatengenezwa hivyo duniani?
Ndio nyewe mnatengeneza timu kila siku.
Hasa tuwavumilie. Sasa watafuta wachezaji kama chumvi, ukifika ukinaweka kwenye mboga tu mara moja inakolea. Wachezaji lazima wape muda, wavumilie, uangalie.
Shemeji.
Naam.
Kuna dalili za kwamba Yanga kweli akatoka Champions League huko. Anakuja kuwekeza nguvu zote kwenye ligi kuu.
Yanga asili yake na miaka yote mimi ninavyomfahamu mimi ni wa kwenye ligi. Yanga injia anajaribu kupapachua kutoa huo mtego Yanga aliokuwa nao kutokufanya vizuri katika maisha za kimataifa, lakini inashindikana. Lakini asili ya Yanga kabisa ni kwenye ligi. Huku kwingine kote kwa binadamu mwenye akili timamu Yanga hawezi kukaa. Kule sayari hiyo yeye sio ya kwake.
Yaani Yanga hawezi kukaa na watu
hawezi. Yeye kazi yake yuko kwenye ligi. Yanga asili yake miaka Simba bado lonya lonya. Lakini bado Yanga anamzidi kwenye mambo ya kimataifa.
Unajua shemeji, kama ile kauli yako inaanza kurudia tena kwamba nani alimweka Yanga group B? Yaani kama inaanza kuja hivi.
Tutaiona tu kesho kutwa. Si mwezi huu tunamaliza kila kitu, tunarudi kwenye ligi.
15.
Kwa tarehe 15. Kila kitu kisha nilikwambia tulivyoingia wanne ndivyo tutakavyotoka wote wanne.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja tayari.
Kwa sababu mwenye kazi yake kaikosea. Mwenye kazi yake Kaikosea.
kaikosea.
Sasa ambaye sio kazi yake ataifanyia masahisho, ataifanyia masahisho vipi? Tusubiri mwaka 2026 na 27 mwenye kazi yake atarudi.
Mara papi Yanga kapita.
Haiwezi. Hiyo hadithi blaza.
Mpira una mambo mengi, mpira una matokeo matatu. Yanga kapita.
Shida ni moja. Wangekuwa na maliza wote wana 8 8 ningekubalikia na hiyo. Mwenzako ana 9.
Tisa gani hajacheza?
Labda nikwambie kitu kimoja Yanga kinachokwenda kumtoa.
Sawa.
Yanga anaonyesha na upinzani mkubwa kwenye mechi anazokwenda kucheza. Kampa upinzani mkubwa Al Ahly, kapata sare, katoka nje Yanga kaenda kufanya na Kabaye, kaenda kufanya kati ya ugumu, kapata sare, kaenda kupoteza mechi moja ugenini. Sasa hao kikao wanasema huyu unaweza ukakutana naye robo finali au nusu finali akakuletea shida Mswahili huyu. Sisi tunajuana. Sare.
Hicho ni kikao cha Ahly na FAR Rabat.
Tena huko wenyewe huko nakula tende. Wanagonga kahawa, wanasema huyu anakuja kutusumbua. Huyu wakati mwingine akabadilika akatuletea ugumu. Tanzania sasa hivi waaminiki wanaleta shida.
Yani tukaponzwa.
Wewe ndo tukambeba huyu ukakutana kwenye robo finali akamsumali akakuumiza, akae huko huko. Wewe kwa 10 ongoza kundi, mimi nakwenda namba 2. Tumemaliza kazi. Yanga ilikuwa kwamba wote kila mtu angekuwa na mechi moja moja, kwamba Yanga na 5 na FAR Rabat ana 5, wanakwenda mechi ya mwisho. Yanga ilikuwa na uwezo kuleta hizo hesabu. Wanataka kutupiga bure kwenye daladala bila sababu. Lakini hesabu ukiziona jinsi zilivyo ni ngumu.
Kweli
ni ngumu. Kwa sababu mwenzako anakwenda mechi ya mwisho, anakwenda kukaa golini tu atoke. Huyu naye ana kazi nyingine ya kufanya kwamba mimi kwenye kundi nakuwa namba 1, nakuwa na 10 basi namaliza kazi yangu. Huyu anayekuja hawezi kufika 10, anafika 9. Mimi naumia kwa sababu gani?
Sawa shehe.
Wewe shinda hata goli milioni Zanzibar. Sawa. Shinda goli Lakini pointi moja inakwenda kutoa wewe haumo.
milioni.
Je, wanafanyaje huyu bwana? Naye angekuwa huyu ana 7.
Ila mpira.
Na mimi najua Yanga kwenye mechi za kimataifa. Yanga analeta TNTN tu. Yanga kwenye mechi
TNTN tu basi.
Mbwembwe tu hizi.
Historia yote ya Yanga itafuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya kuja mwekezaji mkubwa waweze kuwavusha.
Kimataifa
Kwanza wajisifie sasa hivi wanakwenda mpaka robo final, wanakwenda mpaka group stage, unanielewa?
wajisifu
Wajisifie Yanga, wanakwenda sasa hivi mpaka group stage, wanajaribu na kupambana kwenda katika robo, wamecheza fainali moja ya kafu, unanielewa? Wajisifie, lakini asili ya Yanga ni ya ligi ya Tanzania. Kwenye ligi ya Tanzania hata ubishi nao sina.
na ndo wanarudi hao.
Ndo asili yao, ndo haki yao. Lakini huku mimi nipige fimbo hapa mpaka nife hapa. Yanga hawezi kuleta mabadiliko eti kwamba yeye atakuwa mtu wa kwanza kuleta kombe cha Afrika, yeye atakuwa mtu wa kwanza kucheza fainali klabu bingwa. Haya mambo atayafanya Simba. Mimi nakwambia.
Kuna mechi wakija hapa wanaitafuta ili wafute yale matokeo ya kutolewa wao.
Hiyo ipo ya Simba na Yanga haina shida. Huku sisi tuna shida. Huku tumeshawabariki.
Shemeji unatoa siri mapema.
Yanga nimeshawabariki huku, ligi yao ni ya kwao.
Ah.
Na sisi tumeshajua kabisa kwamba kwenye ligi hatuwawezi Yanga. Sisi kazi yetu ni kutafuta namba 2 tu. Twende kwenye klabu bingwa tukaenjoy. Mwaka huu tumeshindwa kuenjoy kwa sababu kuna matatizo yametukuta, tutarekebisha.
Sawa shemeji, msalimie Udu.
Hudu yuko Kigoma, kabaki Kigoma, na Sheha anaondoka Alhamisi, anawahi Ramadhani. Kila jambo limekwenda vizuri. Tunasubiria Mungu akitujalia tuende kwenye harusi.
Hilo limeisha.
Limeisha.
Au
Na nakuhitaji Sheikh Seif akuone kwa sababu anakuhitaji Kigoma kwenye harusi na Miraji.
sawa. Sawa tutakuja.
Mnahitajika. Ila kilichokwenda kutokea ni aibu kubwa kwenye mpira wa Tanzania.
Msema shemeji.
Timu nne hata moja isiende.
Sasa zinaenda wapi?
Timu nne. Kwa hiyo kwa nini wasisaluti kwamba sasa nafasi ya Simba tu tumwachie kama walivyofanya Misri. Misri wao wamesha appreciate kwamba Al Ahly ashuke daraja asishuke ni klabu bingwa. Yaani awe bingwa asiwe bingwa, yeye ni klabu bingwa kucheza mchezo.
Sasa ndo Yanga
Sasa na huku sio tuzinishie tu kwamba Simba hao wanashuka daraja au wanafanya nini, kwa sababu ndio mwenye mpira wake, au sio?
ndo mtani wako Yanga.
Acheze klabu bingwa.
Ndo mtani wako Yanga anajitutumua anapita kati ya wale wanne.
Hesabu gani watatupiga tu? Vidole vimerefuka kuvuta.
Na kwa nini wewe shemeji ukachunguze hesabu za majirani zako?
Hata nimekaa naye kwenye siti, si ndio ninavyofanywa?
Kwa nini umuulize?
Sasa wakati
Asubuhi da hii hapa kila mtu akiamka na akili zake.
kuko hivi, jambo zuri katika maisha ya binadamu, ukimkuta mwenzako ana tatizo unapaswa kumsaidia.
Wewe umeliona ile tatizo.
Nimeliona tatizo likabidi na mimi, kwa sababu sio nyuma sana katika hesabu, nimsaidie. Lakini nikakuta formula anazotumia sizo, ikabidi sasa mtu nikimwambia tutagombana, ikabidi nimwache na diary yake na hesabu yake.
Ila zile
Sio, umeelewa? Kwa hiyo matatizo hayo
na kweli vidole vimerefuka.
vimerefuka sana sana sana.
Nimeona.
Sasa hivi hata lao ukikutana nao kwenye nuru wenye akili timamu wanakuambia kabisa bana, tusubiri mwakani.
Ah, wale wenye akili timamu.
Wengi wanakuambia wengi. Nimemwona mtu mmoja kalia.
Analia.
Yaani ngoja nataka tukimaliza hapa nimpigie simu Godi Yanga.
Ah, Godi Yanga amezungumza mpira sana juu.
Mpaka wamembeba. Lakini shida ni kama shetani mpaka abaki peke yake ndo akili kwamba Yanga haina uwezo wa kwenda. Lakini sasa ukimpa mic atakwambia Yanga inakwenda. Wewe hali kama unawatangazia watu wote kama tunakwenda kufuzu. Wewe unakwenda kufuzu kwa nani? Kwa hiyo 9 safari azimu. Kama ukishakuwa na pointi 9 uendi. Si ndio maana hali kama sasa anachotuambia kwamba ukiwa na pointi 9 uendi, unatakiwa uwe na 10, mwenye 8 ndio anatakiwa kwenda.
Wewe mwenye nane anaenda.
Kuna hesabu gani iko hapo?
Yaani shemeji Yanga akifuzu wewe si utakaa wapi?
Kufuzu vipi sasa?
Subiri. Wao wenyewe washajua wanachokifanya.
Kufuzu vipi?
Engineer yuko jikoni kafu.
Kwa renki FAR Rabat na Yanga nani mkubwa?
Barabara.
Unaendaje hata kama mtatoka sana? Kwa sababu kuna namba zinatafutwa na kafu pale.
Ah.
Mkubwa nani?
Sawa shemeji.
Mkibalance kila kitu tunajaribu kuangaliwa kila kitu kama mkubwa nani?
Ila ile goli, yani ile goli walofungwa Yanga.
Lile kwanza Yanga wamsifie sana Diarra.
Kwa nini?
Yanga kati ya vitu vyote walivyosajili na kujisifia, Yanga alikuwa anakufa zaidi ya goli 4.
Ila kweli.
Kwa sababu shot target ya Yanga zimekwenda kupigwa na Dube alivyoingia, iliyokwenda kugonga mwamba na kuirudisha kwa golikipa.
Dube
Dakika 90 zimeisha. Lakini wanaume wametafuta nafasi nyingi, wametafuta magoli mengi, lakini Diarra alikaa imara ndani ya goli akawa anazipangua, azipaka rangi.
pangua. Anazipaka rangi.
Lakini wanaume sasa wakaanza kusema wale ile jambo haliwezekani yule mpira. Lakini mwalimu wa Yanga wakati mwingine ananipa mashaka sana.
Kwa nini shemeji?
Alifanya sabu moja mpaka mimi nikamsifia kwenye ligi.
Ipi?
Sasa hivi kila akifanya sabu anaiua Yanga.
Ah.
Unapomtoa Shabalala na muingizo mchezaji wa kukimbia kwenda mbele asiyokuwa na malengo, huyu wa nini?
Chadrack Boka.
Boka na malengo gani? Amemtoa Shabalala, lile shimo alikwenda kumtoa Shabalala ndio goli lilipokwenda kutokea.
Kwa hiyo unasema Chadrack Boka yani yule
Hata kwenye mechi za maamuzi unamweka wa nini yule? Alafu unakuja kumuingiza Dube, unakwenda kumuingiza Dube wa nini? Unaiua timu haikabi. Kwa sababu kuingia kwa Dube mashimo yamepatikana kuwa mengi kwamba sasa Yanga kwanza wakabi, sisi tunakuwa tunabaki kuzuia, akichukua mpira na kwenda na Pacome mpira umeisha. Wale jamaa walimfanyia scout ya hatari sana. Alikuwa anamkaba watu wawili. Unajua kwamba kazi yake mpira au pasi mbele akimbie. Na wao kila kiupasi wote anauchukua na urudisha na unaleta golini kwake. Kila kitaka uchukue kiutaka watu wanatoa wanachukua. Alikuwa mkaba watu wawili. Yaani kwa hiyo kama amemtoa kwenye hesabu Pacome akawa Lakini mwalimu anaamini Pacome kuna kitu cha kunisaidia.
kama hayupo.
Lakini sisi watu wa mpira tulishaona muda mrefu kwamba huyu hesabu ya Pacome watu wameshaiua haimo. Ama anakwenda kufanya kosa, bora angemwacha Pacome aendelee. Unakwenda kumuingiza mtu asiyekaba. Kapata mpira dakika 90, mpira mara moja aliopiga golini na kurudi ndio huyo dakika 90 zimeisha. Kwa hiyo Yanga wakati mwingine waangalie wanapokwenda kufanya sabu yao.
Wao wanalalamika kwamba kocha wao mbona analinda sana.
Ndio tunachosema sasa, unakwenda kulinda kwenye jambo ambapo wewe tayari ulishafungwa. Unakwenda kumuingiza namba 2 nani yule?
Nani Mwenda?
Unakwenda kumuingiza Mwenda, unapunguza watu.
Basi hayo mabeki walikuwa wengi.
Ulisha sasa wa nini? Wewe unatafuta qualify kwa sababu mechi ile ningekuwa najua mimi. Kama Simba anakuambia wewe twende sawa kwa sawa. Alafu hawafungwi kwa 4-4-2.
Mbona kila siku unazungumzaga hayo?
Formula za zamani yule mwalimu ukiona anatumia hiyo uwezo wake mdogo mpira jui.
Kwani ile 4-4-2?
Si unajipanga tu wewe, unajipanga tu watu 11 mle ndani. Mle haina ujuzi, haina taaluma yoyote.
Ile mnajipanga tu.
Mnajipanga tu.
Hiyo 4-4-2.
Hata sisi wenyewe tukitaka kujipanga hapa tunajipanga, tunacheza mpira. Wewe mwalimu unaweza kaanza kusumbuka naye lile. Na mimi nachokwambia hivi, Yanga anapata suluhu Zanzibar. Yanga anapata suluhu Zanzibar. Wewe nisikilize mimi.
Wewe mzee.
Wewe umeona juzi? Unaona mpira aliopiga juzi na Real. Kwanza mpaka wanajiuliza Yanga sare kapataje?
Shemeji.
Wanajiuliza, wao wanasema wanakwenda kuqualify, wao wanajiuliza. Kwani mwaka jana si Yanga si alikuwa hapa Taifa? Kwani alifanyaje?
Mwaka jana walivyojaza.
Yanga ana uwezo wa kucheza vizuri na Waswahili sio Waarabu. Ili bebe mimi popote pale nilipo.
Hata tunarudi kwenye ile kauli yako. Weka kikosi chako Mwarabu mmoja.
Weka. Yaani Yanga wewe ukitaka kumharibu akili yake, na Yanga anateseka siku zote hawezi kwenda. Yanga anacheza fainali ya shirikisho. Angalia tu aliopangiwa nao. Walikuwa Waswahili karibu wote na nyingine zote timu zimeshuka daraja zote hazima hata kwenye ligi. Usio umenielewa? Na Yanga na wakina Morocco mpaka Yanga anafika. Lakini ukimwekea Mwarabu tu tayari Yanga umeshamkata system yake. Yaani umeshaharibu kila kitu cha kwake. Mimi nakwambia nakwenda kutoa suluhu Zanzibar. Wewe tuko hapa.
Wachezaji 10 chukua Mwarabu weka namba 6 pale. Basi.
Umemaliza kazi. Tena Simba wamefanya vibaya kumtoa nani?
Nani Bajaber?
Bajaber angetusaidia safari hii. Bajaber angekaa tu mle ndani mizimu yote ya Yanga inakimbia. Yote mashetani yote yanakimbia. Mweka Bajaber, yani Yanga weka Mwarabu tu mmoja.
Walobaki wawe 11.
Wawe 11 basi. Lakini tunaombe tu watu wa Yanga wawe watulivu, wawe na amani kwamba mpira unagoma, mpira unakubali.
Mwarabu awe mmoja.
Kwa hiyo tukubali kama tulivyoingia wanne, turudi kwenye ligi yetu. Jana simemwona nani Singida anavyotabika Zanzibar.
Mapema kabisa.
Katabika mno. Alafu mpaka watu wamekwenda kupungua, hata kuona dalili ya kwamba hawa watu wamepungua hakuna.
Yaani huoni dalili kama
Huoni dalili kwamba hawa wamepungua, unaweza kuona bado wako wengi hawa. Sio
Sawa, shemeji wage mimi niondoke.
Sisi tunasubiri Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mpaka tarehe 15 tuhitimishe. Iliishe jambo tuanze kuangalia tuko robo finali, basi tutulie kwa sababu hapa ndio ngoma wanasema hivi, uweze kuisifia ngoma ndio inaolia. Msifia na uipige ile ngoma Mpaka inalia vile unasikia ile sauti.
mpaka inalia vile. Hapo unamaanisha nini?
Nani?
Wewe.
Mpigaji wa ngoma nguvu hana. Kwa hiyo ngoma haiwezi kulia. Kwa hiyo tutulie. Wasubiri huyo anayepiga ile ngoma apate nguvu ndio twende nao.
Haya shemeji, kwa heri.
Yanga wataumia. Kile kichaka walikuwa nakitegemea na chenyewe anashindwa kwenda kukikata.
Sasa unauma furahi.
Nani?
Wewe.
Tanzania. Kwa nini usilinde maslahi yako? Na mimi silindi maslahi yangu sasa hapa. Hapo mimi nilishafurahi kwa
Kichaka cha nafasi ya 5 akifyekwi.
Na sijui kama Yanga Zanzibar wanaenda safari hii. Wenye akili timamu Zanzibar waendi.
Kwa nini?
Imesha saa 15. Unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuangalia suluhu.
Hapo Maisara mnakeshaje sasa? Hapo Maisara mnakeshaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani kwenda Maisara. Kwa mkifungwa mrudi kwenye boti za usiku za Zanzibar, za Baharesa Sirinki, mje mlale hapa, mlale.
Na huwa anaweka boti anasubiria nyinyi.
Anasubiria tu kwa sababu anajua kwamba hawezi kulala. Tena Baharesa anafanya biashara sana, analala Zanzibar nani? Unaendaje Maisara wewe tayari nani Faraba kashafuzu na 9?
Sawa shemeji, mimi naondoka.
Unakwenda kufanya nini pale? Unakwenda kufanya nini Maisara?
Wakati tayari mwenzako ana 9.
Mwenzako ana 9. Lakini Yanga wana roho ngumu.
Kwa nini?
Yaani ningekuwa na roho ngumu kama watu wa Yanga mimi ningefurahi sana.
Kwa nini?
Yaani bado nakwambia tunafuzu wakati waisha na jahazi ishatoboka kabisa, ubao ulishatoka, unaingiza maji, unamwaga maji mpaka anakuzidi wewe, maji yanazidi kujaa kwenye jahazi.
Ila watu wanakwambia
Tunaenda. Yanga hatari. Yanga hatari sana.
Haya shemeji, mimi naondoka.
Hapa tuko pamoja shemeji yangu.
Haya.
Tuko pamoja, tuangalie yanayojiri. Lakini mimi nimefurahi sana. Vijana naanza kuonyesha morali. Simba tuna uongozi mbovu tu ndio tunakwenda kutunyima la. Kwa sababu ungekuwa uongozi bora kwa wachezaji hao tungeenjoy sana. Yaani ingekuwa Simba iko pamoja, hawagombei maslahi. Kwa sababu tunachosumbuliwa sisi na watu kugombea pesa Simba. Ndio kinachotuletea shida sisi ni wale watu, baadhi ya watu kugombea pesa Simba basi.
Basi.
Lakini ungekuwa yani wameingia kwa sababu ya kuitengeneza Simba. Vijana safari Simba kaokota wachezaji wa maana brother.
Nimemuona yule Ino Libasse yule. Kipenzi chake na huyu.
Huyo Libasse hoja angalia. Mwangalie yule Mkongo nani Lino Liomba ndio. Ile ngoma ilivyopigwa kwanza ilikuwa ni ndogo. Unaona mtu alikwenda kumtia bega kidogo. Bwana ukichukua mchezaji kutoka Ulaya kuna raha yake.
Akamwambia uchukui.
Kamtia bega anasereleka, alikuwa anamwambia aula chukua hiyo ngoma hiyo. Achukua akamwambia mwalimu.
Hiyo hapo hiyo.
Na mwalimu kawaida yake kama mwalimu wa shule ya msingi wa sekondari. Kapita akamwambia niko huko, anambia nimekuona ndugu yangu. Beki wamekatwa katikati kama mshale wa pila hapo ndo kaenda kuikandamiza.
Ai, Simba hiyo sare.
Nani? Sio, mimi nina tatizo moja ambalo ninalo katika maisha yangu.
Ndio.
Hilo ndio nimejichuni duniani kote. Liverpool ifunge hata goli 200 lakini nachezaje? Simba ifunge hata goli 100,000 lakini Simba anachezaje? Yuko kwenye performance gani? Mimi nikishajiridhisha hiyo sina shida.
Shemeji wewe shabiki wa Liver?
Sana.
Mimi naondoka.
Naondoka zako, haina shida.
Hata niondoke shemeji.
Mimi sinajua mpira shemeji.
Liver.
Arsenal wamepelekwa na Mankokano, tunawajua. Walioko Chelsea wamepelekwa na Eseni.
Sasa nimegundua shemeji, kumbe haukondi kwa sababu ya Simba.
Mimi najua sasa, lakini mimi ndio mkomavu.
Na wewe mkomavu.
Ukishasikia mtu alivyo na simu ujue ni mtu wa mpira. Wewe usihangaike tena. Manchester watu wajuzi watu tumewaona wanataabika wanalalamika. Sisi watu wa mpira tunajua. Watu wa maajabu.
Haya shemeji, kwa hiyo.
Tuko pamoja shemeji.
Haya shemeji, Liver na Simba.
Ni wakati tu unakwenda, lakini wakati unapata furaha zote.
Yaani kama timu zote zina uongozi mmoja hivi.
Yaani tangu Klopp ameondoka pale tumerudi kwenye matatizo yetu yale yale. Yaani ile sehemu ya kuegemea unaweza ukajikuta umevua fulani umeweka begani unatembea unaimba. Shemeji nenda bana.
Shemeji kwa hiyo.
Nenda bana.